Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na Simba kukamilisha usajili wa mtambo wa mabao Cesar Manzoki, ambapo mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Uganda. Ifahamike cha kwanza, Simba Sports Club kwa sasa tumeona kilio cha mashabiki pamoja na viongozi na kocha ni kuhusiana na mastreka wa Simba kushindwa kufunga magoli. Sasa uongozi wa Simba ukaamua kuingia sokoni, na mara baada ya kuingia sokoni Simba wakaweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu Cesar Manzoki, ambapo mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Uganda. Mpaka sasa tunavyoongea, ligi kuu ya nchini Uganda imeweza kumalizika na Vipers United imefanikiwa kuchukua ubingwa, na mchezaji huyu Manzoki ameweza kufanikiwa kuchukua kiatu cha mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Vipers, basi amefanikiwa kufunga mabao 18. Mchezaji huyu alizaliwa katika nchi ya Kongo na alianza kucheza soka lake msimu wa 2019-2020 katika klabu ya AC Vita, lakini kwa upande mwingine mara baada ya kucheza kwa msimu mmoja akaamua kutimka na kuelekea katika klabu ya Vipers aliposaini mkataba wa miaka miwili, na ndipo mkataba wake ulipomalizika alipoamua kusaini katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Manzoki ifahamike ni mchezaji ambaye kwa sasa anacheza katika taifa la Afrika ya Kati mara baada ya kubadilisha uraia kutoka katika nchi ya Kongo na kuhamia katika nchi ya Afrika ya Kati. Na ifahamike klabu ya Vipers ya Uganda ilipanga kumwongezea mkataba wa miaka miwili mchezaji huyu ambaye amekuwa kinara wa mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda, lakini mchezaji huyu aliweza kugoma na kukataa ofa hiyo na kusema kwamba tayari ameshasaini mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshatua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wake, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine mchezaji ambaye Simba wanaamini kwa sasa kwa sababu timu imeshindwa kufanya vizuri ukiangalia katika safu ya washambuliaji, na Simba msimu ujao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji wawili wa mbele pale tukienda kumwongelea Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere ambao wanamaliza mkataba, basi Simba hawako tayari tena kuongezea mkataba, na taarifa zinasema kwamba huenda Meddie Kagere akajiunga na DTB iliyopanda daraja. Kwa hiyo Simba ameamua kumsajili mchezaji huyu Cesar Manzoki na ametua katika nchi ya Tanzania mapema tu ili aweze kuja kukamilisha usajili, kwa sababu ukiangalia ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako, ligi zimeisha, lakini kwa upande wa ligi ya Tanzania bado haijamalizika. Kwa hiyo Simba wameamua kuingia sokoni mapema kwa shinikizo la mwekezaji Mohamed Dewji akisema kwamba wanakwenda kufanya maboresho kikosi chao, kwa sababu Simba haijawahi kufanya vibaya katika misimu mitano, lakini msimu ndio Simba imefanya vibaya sana kushindwa kutoa kikombe chochote kile ndani ya Tanzania, lakini walifanikiwa tu kutoa kikombe cha Mapinduzi. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyo mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba amefurahi sana kusajiliwa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba ni klabu kubwa, Simba ni klabu ambayo inafanya vizuri ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Kwa hiyo anajivunia kuja kuitumikia klabu hiyo na ameapa kwamba ataitumikia klabu hiyo kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba inafanya vizuri msimu ujao. Anajiita ni mtambo wa mabao, na ile kiu ya Simba kuto kupata magoli katika eneo la ushambuliaji basi anakuambia imekwisha, kwa sababu anaamini uwepo wa viungo kama Chama, uwepo wa viungo kama kina Larry Bwalya, uwepo wa kina Pape Ousmane Sakho, basi utamsaidia kufunga mabao mengi. Huyu wenyewe anamuita ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Anafunga kweli kweli, kwa sababu ameweza kuibuka mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda akiwa anaitumikia Vipers United. Ndio hivyo mchezaji huyu ameweza kutua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wake, na pindi tu usajili utakapofunguliwa basi Simba Sports Club watakwenda kumtambulisha. Na Simba mwaka huu wamepanga kuto kupoteza muda, kwa sababu wanataka kwenda kuingia kambi mapema tu wajiandae ama kuingia mawindoni kwa ajili ya ligi ya mabingwa na kuja kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC ama ligi kuu Tanzania bara. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, kutokana na Simba kumsajili mchezaji huyu Cesar Manzoki, unabariki vipi ujio wake? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.